Ndugu zetu wamejitokeza kwa wingi kwenye msiba kumwaga safari ya mwisho ndugu yetu mpendwa. Pengine tunajifunza nini kwa sisi ambao tumebakia tu hapa?
Watu wote wapo. Tunajifunza vitu vingi, tupendane, sawa bwana, tusio tunagombana gombana, tushirikiane kwa kila jambo, kwa sababu maisha ni mafupi tu. Wote tuna deni la Mwenyezi Mungu. Wote tunatuona, unaona hata ubounce mdogo wangu, lakini unaye ana deni kwa Mwenyezi Mungu. Si unaliona kifua hilo, lakini linadaiwa deni kwa Mwenyezi Mungu hili. Tena wote linaanguka.
Unajua kuna kitu kimoja katika maisha cha kujifunza, umeona?
Sawa sawa.
Leo tupo, kesho hatupo.
Sawa sawa.
Kikubwa cha kumshukuru ni Mwenyezi Mungu tunaishi. Sababu hata wewe leo hii unanioji hapo, unamuoji kakaangu, hatuamini kitu kwa ambacho tunakiona kwa sasa hivi, ila inabidi tuamini kwa sababu ya ukubwa na baraka zake Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuchukua na kutoa ni baraka zake Mwenyezi Mungu. Umeshanielewa? Kikubwa cha kujifunza ni upendo. Kwa upande wangu mimi, huyu jamaa aliyefariki, Mungu amlaze mahala pema peponi, tulisoma wote, mimi sikujua kama alisoma TASUBA na yeye. Umeona?